Hello, hello. Hii ni Bongo Trendy TV, tupo maeneo ya Kigamboni, tuko na Hamisi BSS. Amekuja kutembelea kituo cha watoto yatima KCC Children. Kuna mawili matatu ya kumuhoji kwamba kwa nini amekuja kutembelea katika kituo hichi, ana nini, ana vitu vingi atatuambia. Karibu Hamisi.
Asante. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Lakini kitu kikubwa kwamba nipende kuwashukuru Bongo Trendy kwa uwepo wenu, kwa sababu ninaamini sio kila mtu ama sio kila media ambayo anaweza kufanya kitu kama hichi. Huu ni zaidi ya upendo. Kwa hiyo leo nipo hapa Kigamboni, kituo kinaitwa Kigamboni Community Center almaarufu kama KCC. Kwa hiyo nimekuja kwamba kutoa kama sadaka kutokana ni msimu wa sikukuu. Kwa hiyo kile kidogo ambacho Mungu amenijalia au mimi ninachokipata kuja kutoa kwa wenzangu ambao wenye uhitaji kama mimi. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Ni kitu gani hasa ambacho kimekugusa sana kutoka ndani ya moyo wako mpaka unaamua kutoa msaada? Kuna wasanii wakubwa zaidi yako, lakini kwa nini wewe?
Sijui ni kwa nini, lakini niseme kitu kwamba mimi ninaamini tangu kwenye mashindano ya Bongo Star Search watu walikuwa wanifuatilia, hali yangu waliiona na maisha ambayo nimetokea ni kweli ya kuwa ya kuigiza. Kwa hiyo ikanigusa, nikasema kama kuna watu ambao wana uhitaji zaidi yangu mimi, na mimi Mungu kanijalia hichi kidogo nilichokuwa nacho, kwa nini mimi nisende kwa hapo wenzangu ambao wao wana uhitaji zaidi yangu mimi? Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, kwa namna moja ama nyingine ndio ikanigusa, kutokana na unajulikana sisi jamii zetu za Kitanzania wengi hatuna maisha hayo ya juu sana, na wengi hatuna hicho kipato kikubwa. Kwa hiyo kile kidogo ambacho unachokipata basi unakuwa unagawana na wenzako. Lakini kwa nini mimi sio wasanii wengine? Kila mtu ana moyo wake na kila mtu ana mafikirio yake pia. Kwa hiyo tu nitoe wito kwa wasanii wengine ama watu wengine pia katika jamii, inapofika wakati tofauti tofauti ama wakati ambao wanaamini wao Mungu amewajalia kitu fulani, basi wao wanajaribu kusaidia na watu wengine, kutokana tunaamini baraka za Mwenyezi Mungu ndo kama hivi. Kwa hiyo ni hivyo.
Na je, unaamini kweli ni Bongo Star Search imekufikisha hapa ulipo mpaka unaitwa Hamisi BSS kwa ajili ya Bongo Star Search au kuna kingine zaidi ya hicho?
Mimi nafikiri kama ungekuwa nasema msanii anaitwa Hamisi, ni kama inapelea hivi, lakini ukiita Hamisi Bongo, Hamisi Bongo, Hamisi BSS kidogo inakuwa na maana. Mimi ninaamini Bongo Star Search kwa namna moja ama nyingine wao wamefanya leo mimi kufika hapa, na nipende tu kusema kwamba Bongo Star Search wajivunie kwamba wana kijana, wana mimi ambaye leo hii sina kikubwa, na mimi sio mshindi, kusema ningekuwa mshindi labda na labda hela zangu ningetoa sadaka, lakini kidogo ambacho Mungu amenijalia mimi najaribu kushare na wenzangu, najaribu kufanya kama sadaka. Mimi naamini sina kitu, lakini leo hii kidogo ambacho mimi ninacho najaribu kushare na wenzangu kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo Bongo Star Search nawashukuru sana kwa hapo waliponifikisha. Bila wao nisingefika hapa, ningalifika lakini kwa kuchelewa.
Okay, kuna maneno maneno mtaani anasema kwamba Bongo Star Search matapeli, wanawadhulumu wasanii underground. Wewe kama ulikuwa katika Bongo Star Search, unaiambia nini jamii inayokuangalia kwamba ni kweli maneno yanayozungumzwa kwamba ni kweli ili uithibitishe jamii au kwamba ni maneno maneno tu ambayo sio ya kweli?
Ukisema Bongo Star Search wanadhulumu mtu ni maneno ambayo sio ya kweli. Kwa sababu nani ambaye alizulumiwa? Hakuna. Nani ana ushahidi wa makaratasi kwamba hapa ndo alizulumiwa? Hakuna. Una ushahidi wa nini? Hakuna. Mimi naamini kwamba Bongo Star Search wao wadhulumu. Kama wangekuwa na dhulumu tangu walivyoanza ngao washafungiwa, sawa. Na kitu kingine ni kwamba wao vitu walivyotupa sisi kama platform hizi kujulikana leo mpaka anapata interview Bongo Trendy, naamini ni wao. Pasi na wao mimi ningewatafuta leo hii ama mngenitafuta kwa nini? Kwa lipi ambalo ninalo? Kwa hiyo mimi niseme Bongo Star Search hawajawahi kumdhulumu mtu, na mtu ambaye anadhulumiwa ni mnafiki na muongo, kwa sababu kama anadhulumiwa atuoneshe ushahidi ni upi ambaye amedhulumiwa. Kwa hiyo
Eti Hamisi shwari Farida kama kawa, hem cheka kidogo kwa mara ya mwisho basi.
shwari Farida kama
Cheka Hamisi.
nacheka nini? Mimi sina cha kucheka, kama nishacheka.
Bwana, unajua kufanya kitu kwa watu so rahisi. Yaani kutoa hata shilingi 500 yako kumpa chizi au kumpa omba omba pale so rahisi. Mzee, nakupongeza sana kwanza swala la kuja kwa watoto kama hao ambao wana uhitaji mkubwa sana kwetu sisi. Sisi kuwapa kitu mzee mwenzangu. Hivi ile gitaa uliuza shilingi ngapi?
Gitaa gani?
Ile gitaa lako lile.
Jamani, tuache stori za magitaa. Kwa lazima ni magitaa tu.
Ya, nataka nijue tu shilingi hivi umeuza shilingi ngapi? Bei ya hasara au bei ya faida ile?
Bei ya hasara. Haya, ulizike wewe. Bei ya hasara ulizike wewe.
Kwa hiyo unathibitisha kwamba ni kweli gitaa limeuzwa?
Gitaa langu mimi sijaliuza, usimsikilize bwana. Sijauza gitaa.
Hivi kulala ndani na kulala studio chini, wapi pazuri?
Sijajua wapi ni pazuri, lakini kila sehemu ni sahihi kutokana na wakati wake.
Kabisa. Kwa hiyo Nyumba yako shamalizana naye wa Kigamboni yule na vitu vyako umevichukua.
Sasa jamani, hayo maswali ya udaku sasa, maswali hayo sio kilichotuleta jamani. Maswali mimi siwezi kuelezea.
Hamisi BSS mwenye hela zake mjini. Kwa sasa mama mwenye nyumba umemalizana naye vipi mzee mwenzangu?
Mimi niseme kitu, najua hapa Tanzania niangalie ujue soma siara. Ya, niseme kitu, unajua sidhani ya mambo ya mwenye nyumba na swali la kwanza kwa kulala studio ama kulala sijui wapi.
Na vipi kuhusu ndinga yetu, iko wapi ndinga?
Maswali ambayo mnauliza mimi binafsi, mimi unajua mimi sio mnafiki. Mkweli usema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi bwana gari sina. Mungu akinijalia nitapata, lakini kwa gari sijajaliwa kusema kweli, nisiwe
Inshallah.
Wewe unajua kama Hamisi wewe, Hamisi BSS, unajua mtonyo ulikata kabisa.
mnafiki.
Maisha yalikuwa sha garanti mjini.
We.
Nakwambia. Hamisi akauza mpaka YouTube channel yake.
Kama ni maneno tu ya mtaani.
Kauza mpaka YouTube channel yake wewe.
Hamisi kweli hayo?
Afu anazuga, oh umepotea. Hamna, kauza.
Hamna kweli, akaunti imepotea kweli.
Ila maneno mtaani anasema kweli umeuza gitaa, umeuza YouTube, yani vitu kama hivyo.
Maneno ya watu, watu wacha waseme, huwezi kuwazuia watu kusema.
Akamwomba nani Ibraah hapo msamaha juzi. Kaka Ibraah nisamee bwana. Niunganishie kwa Konde Boy.
Lakini sio mbaya mtu akigundua alikosea kuomba msamaha. Mpaka kuomba msamaha ina maana kwamba kaji eti Hamisi ulikosea.
Alikosea, ona hakika alikosea.
Unajua mtu kama mtu amekosea, kuomba msamaha sio kitu kibaya. Mimi naamini sisi ni binadamu na tunakosea na tumeumbwa makosa wanasema watu. Kwa hiyo kama mimi nimekosea, kuomba msamaha sio kitu kibaya. Naamini pia kila mtu anakosea kwa nyanja yake ama kwa sehemu yake.
Kwani Hamisi alikosea nini? Mimi sijui mzee mwenzangu.
Ulikosea wapi?
Tuame mada. Nilikosea, nimeomba msamaha. Tuame mada.
Hivi alimwomba msamaha nani vile?
Sisi binadamu tumeumbwa na ndani ya mioyo yetu ama vitabu vya dini vyote vikaandika kwamba kusameheana, msamehe mtu ambaye amekukosea. Wenyewe wanasema samehe 7 mara 70. Lakini mimi kama ninaamini siku moja ama kabla nilimkosea mtu yoyote, ndio maana pia napenda sana kuomba radhi kwa watu. Kwa hiyo wanisamehe kama kuna siku ambayo mtu nilimkosea au niliwakosea, iwe kwa makusudi, iwe kwa bahati mbaya, ama iwe kwa kutofahamu, kwa sababu huenda kuna muda mtu unakosea mwenyewe ukaona uko sahihi lakini ndo unakosea. Huenda kuna muda pia unakosea kwa makusudi alafu baadaye unakuja kujua kwamba ulifanya kwa makusudi. Kwa hiyo ni hivyo.
Hamisi ameshakwambia amekosea, anaomba asamehewe.
Nani sasa namwomba nani msamaha nyumba? Mimi tena mzee mwenzangu.
Mtu anapoomba msamaha basi anakuwa asamehewe na maisha mengine yaweze kuendelea. Kuzingatia mimi ni kijana ambaye naanza kwenye sanaa, naamini kuna wakubwa wangu ambao leo hii wamenitangulia au mimi najifunza kutoka kwao. Kwa hiyo naamini pia sisi vijana kwa namna moja ama nyingine huenda pia tunakuwa tunakosea kwa wakati mwingine, lakini kikubwa ni kusamehewa na ili maisha yaweze kuendelea.
Jamani, waungwana wanasema kwamba mtu akikosea kuomba msamaha ni sawa. Kwa hiyo Hamisi amesema kwa yeyote ambaye ameona amemkosea anaomba radhi. Lakini binafsi mimi hajanikosea, sijui ambaye unaangalia, inawezekana labda Hamisi amekukosea ameomba radhi. Kama umemkosea basi anaomba msamehe. Dabo, unasemaje? Uliwahi niambie.
Nakwambiaje mzee mwenzangu? Kwani Hamisi na mshindi wa kwanza nani superstar? Hebu tumuulize.
Eti
Unakutia mtihani wewe wakati mwenye swali yupo.
mzee mwenzangu
Na sasa. Kwani wewe na wewe jamaa nani superstar?
Maswali yenu mengi, unaweza mtu kama una akili unaweza kujibu vibaya ukajibu chochote ukashangaa unaangukia pua. Mimi na mshindi, watu wakumbuke kwamba mimi nilikuwa namba 6. Mshindi yeye ni superstar zaidi yangu mimi kwa sababu yeye ana ushindi ndani yake, ana chochote cha kujivunia, lakini mimi sina cha kujivunia chochote, alama yote. Yeye ana ushindi, anaenda akachukua kombe lake akaenda labda sema kama mimi ndo mshindi na ushahidi unao.
Lakini kwa ninavyoamini mimi kwamba lazima uanze kwako wewe. Yaani unaambiwa mtu fulani na wewe ndo superstar nani? Unasema yule. Kwa nini sio wewe? Kwa nini hujiamini useme kwamba mimi ndo superstar, unasema mtu fulani ndo superstar?
Yeye ndo superstar. Na mimi ndo superstar zaidi kwa sababu yeye ndo anafahamika labda na watu wengi, lakini pia yeye ndo alithibitishiwa kwamba ana ushindi ndani yake na pia alipewa ushindi na mashindano. Kwa hiyo yeye ndo mshindi na yeye ndo superstar.
Okay, ni msanii gani kwako ni kioo cha jamii, yani role model wako ambaye unaona huyu, yani huyu ni role model wangu, yani ndo ninayemkubali katika wote?
Konde Boy.
Sawa. Akiwa Ibraah unasema sawa, akiwa Asa umesema.
Nasema nani? Nasema mimi tena?
Nataka mmoja.
Mimi binafsi nisiseme uongo na niseme mnafiki. Mimi nampenda kila msanii ambaye anafanya vizuri na kila msanii ambaye anasaidia jamii inayozunguka, lakini pia anasaidia watu wengine, lakini pia anajisaidia yeye na watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo mimi kila msanii ambaye anafanya vizuri basi mimi namkubali na ni mtu pia ambaye namfuatilia. Kwa hiyo sina mtu ambaye anasema labda fulani, lakini kila mtu ambaye anafanya vizuri basi mimi namfuata.
Madam Rita, Madam Rita, unamjua Madam Rita?
Naachaje kumjua Madam Rita?
Eh?
Naachaje?
Alimlilia nakwambia. Tukajua bwana atampa ushindi, kamlilia sana.
Ya kweli haya mzee mwenzangu.
Kipindi hiko Mnyamwezi chini na ndala na kibagasha na singlendi yake. Hivi singlendi unayo yule mzee mwenzangu?
Fulani anaita Singlendi.
Ile kumbe fulana ile. Nimesahau. Hivi ndio nakupa babu ile.
Hamna. Unajua mimi binafsi nianze kusema kwamba namshukuru Madam Rita na nampenda Madam Rita kwa sababu yeye kwa namna moja ama nyingine amefanya hapa nimekuwa Miss BSS, lakini lengo na nia la dhumuni lilonileta hapa leo pia kuja kusaidia kituo kama hichi. Kwa hiyo naamini Madam Rita hata akiwa anaangalia yeye amesababisha leo kutokea hichi. Kwa hiyo nimpongeze kwa hichi alichokifanya kwangu mimi, ni kitu kikubwa. Lakini pia ni kwamba tusiamini sana kwenye mambo ya ushirikina, tuamini tu Mungu, kwa sababu ukisema babu maana yake mambo ya ushirikina.
Sababu tena mzee mwenzangu ushirikina wapi baba?
Ushirikina tena? Ushirikina tena?
Sawa, sawa.
Vipi sasa mzee, ushirikina huu hapa.
Sawa, lakini naamini tu Mwenyezi Mungu tu wakati wake unapofika basi unakuwa hakuna mtu ambaye anaweza kupangua jambo, hata yeye Mungu tu kila kitu.
Na haya maneno yanatoka toka wapi kwamba babu sijui nini? Hebu tuthibitishie kwamba ni kuna nini yani hapo kwenye babu babu hapo.
Mimi nafikiri mtu anachokiwaza ni sahihi, ndio maana darasani mwalimu kwa mmoja namba moja. Kwa hiyo kila mtu ambacho anakiwaza kwa wakati wake, akasema huyu akasema ile akasema lile akasema lile, ni sahihi kwa wakati wake ambao anachokizungumza.
Hivi unajua kama Ibraah Mnyamwezi umekaa sehemu hii kujifunza mziki. Wewe unalijua hilo?
Najua mzee mwenzangu.
Unajua kweli?
Najua.
Na Ibraah akaiba mistari ya Mnyamwezi kwenye nyimbo na akapita nayo.
We.
Unajua yupi, mimi tukutofautishe kitu kimoja. Sawa, mwanamuziki bora, msanii bora, mtunzi bora. Yupi ana thamani kwenye maisha ya mziki na yupi ambaye anaweza kudumu kwenye mziki?
Asante, lakini mimi nafikiria kwamba kila kitu ambacho umekisema wewe, sio mtunzi, msanii bora, mwandishi bora, mimi nafikiri binafsi kila mtu ni anaweza kudumu kutokana na wakati wake ama kwa njia zake ambazo yeye anazopitia. Leo hii tunaona kuna waandishi ambao bora wapo na wanadumu, kuna wasanii wazuri wa kuimba wapo wanadumu, kuna wasanii wanafanya kitu fulani wanadumu. Kwa hiyo mimi nafikiria kila kitu tu na wakati wake na njia zake.
Hujanijibu bado, yupi msanii bora?
Nimekujibu kwamba msanii bora ama sio kitu bora ama chochote ambacho ni bora kinategemea kila kitu kwa wakati wake na njia zake.
Bwana, mimi nataka tumalize sababu watu wamekuombea msamaha huko nyuma. Bwana muache.
Umemwonea huruma,
Wewe una huruma mzee mwenzangu.
umemkaba sana. Yani maswali mengine unajua yako konki yani.
Bwana Hamisi, upo WhatsApp?
Nipo.
WhatsApp kabisa upo.
Nipo.
Nataka tumalize, upo WhatsApp mzee mwenzangu?
Nipo WhatsApp.
Mimi mpaka leo sijui maana ya WhatsApp ni nini. Hebu Hamisi niambie maana ya WhatsApp ni nini? Maana yake.
Sasa kama wewe mtu wa habari hujui maana WhatsApp, nitajua mimi msanii?
Wewe unatumia msanii, unajua mambo mengi bwana.
Kila mtu ana uelewa wake. Huenda yeye anavyoelewa, unavyoelewa na wewe tofauti.
Ujue, ngoja nikwambie, wazungu wakitoka neno lao uelewa ni mmoja tu.
Ndio niambie sasa mzee mwenzangu.
Kwani sawa, ukiniambia maana WhatsApp ni nini na mimi nitakuuliza WhatsApp ni nini, kwa sababu shule tumefundishwa aina tatu ya kujibu maswali: swali kwa swali, swali kwa mkato, swali kwa maelezo. Na mimi nakujibu swali kwa swali. WhatsApp ni nini?
Ngoja nijibu hapo mzee mwenzangu.
Mimi naamini umefika darasa 7. Kuna aina tatu za kujibu maswali: swali kwa swali, swali kwa mkato, swali kwa maelezo. Mimi nakujibu swali kwa swali. Na mimi na WhatsApp ni nini? Kwa hiyo tunakujibu lake hapo inakuwa kwamba ni nini ni nini nini, hakuna anayejua. Tuulize Google. Tukaulize Google. Wewe hujui na mimi sijui, basi kaulize Google.
Kwa hiyo mimi sio hujui maana ya WhatsApp.
Ah, mimi najua, wewe hujui.
Ndio niambie sasa maana yake.
Wewe unajua au hujui?
Mimi.
Unanifanya mandazimu jamani. Sawa, nitakujibu sawa.
Hamisi BSS, umeendelea nini mashabiki zako 2020?
Cha kwanza nipende kwamba kuwashukuru wao kwa hichi kitu kikubwa ambacho wananisapoti, lakini mimi nafikiri kwamba kila kitu cha kuandalia zaidi Mungu litakapofika wakati wake kila kitu kitakuwa sawa. Kutokana sasa hivi siwezi kuahidi kwamba kitu kikubwa kutokana bado sijakifikia, lakini nipende kwamba kuwashukuru Bongo Trendy kwa hichi ambacho mmekifanya kwangu, lakini pia nisiache kuambia Watanzania ambao wananisapoti ama ambao wao wanatenga muda wao kunifuatilia kwamba kitu kubwa kwamba nawapenda sana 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 sana. Kwamba napenda pia kuambia kwamba YouTube yangu account imepotea ama imeibiwa.
Lakini kwa sasa na YouTube mpya ambayo ya Hamisi BSS ambayo nimeanzisha hivi majuzi. Kwa hiyo wasisahau kusubscribe na kunisupport vile ambavyo wanaweza, kwa sababu mimi pia naamini bila wao ama bila ninyi ambao mnanitazama sasa hivi nisingalifika hapa. Lakini pia napenda kumshukuru dada yangu Nadia, dada yangu Nadia kwa support yako kubwa kufanya leo mimi nimefika hapa, kwa kufanya hichi leo hichi nilichokuja hapa kuja kusaidia watu ni wewe kwa nguvu yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu, akupe ubunifu zaidi na zaidi zaidi kufikiria ama kunifikiria. Pia nakupenda sana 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 sana. Asanteni sana.
Anaitwa Osi Dabo Dabo Sunchi Mtumbaya, askari moja toka Bongo Trendini mjini. Bwana, unaendelea kusubscribe na kucomment kwenye account yetu, pia endelea kutufollow pale mjini Instagram, pia endelea kunifollow mimi pale Instagram. Unajua kitu fulani ambavyo watu wengi wanashindwa kuvifanya hapa mjini. Unajua kutoa sadaka au msaada au kutoa kitu ulichokuwa nacho kwa jamii, ulichokuwa nacho wewe ukikurudisha kwa watu ambacho walikuwa hawana uwezo kukipata ni kitu kikubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Na siku kama ya leo ya Ijumaa pia ni Idi kubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mzee mwenzangu bwana, mimi nataka neno moja kwa wasanii wenzangu, sababu kuna wasanii sasa hivi wanafikiria wafanye kangamoko huko, wafanye lana.
Asante.
Kwa siku tumalizie neno hilo tu la mwisho tufunge.
Kwa wasanii wenzangu ama kwa watu wote ambao wananizunguka, tuamini na tumwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo huwa anatupa na yeye ndo mwenye uwezo wa kuchukua hivyo anavyotupa. Kwa hiyo kwa kile mtu ambacho kidogo unachokipata, basi share na watu ambao wenye mahitaji maalum, wenye mahitaji zaidi, ama jamii ambayo inakuzunguka kwa hapo ulipo. Kwa hiyo ni hivyo Kabisa.
kabisa. Bwana, Instagram unapatikana kama jina gani?
Hamisi_official01, YouTube kama Hamisi BSS. Nawapenda sana.
Wakikwambia wanakupenda pia utajibu nini?
Nawapenda pia.
Bwana, nimemaliza. Nilikuwa pia na Osti Meli hapa. Ndio kama hivi tuchapambania jahazi letu, tumekuja kuhamisa hapa kumsupport, kusapotiana pia na maswali tofauti tofauti hapa KKC. Watoto nao inabidi pia tuwaone ndani huku ndani huku tuwaone nao kweli kareta hivyo vitu vimo. Mzee mwenzangu vimo.
Vimo.
So pipi tu.
Vimo.
Tutakupiga. Bwana, nimemaliza mzee.
Hamisi BSS pia aliongozana na msanii mwenzake maarufu kama Meja wa Buza. Nafikiri wengi mtakuwa mnamfahamu Meja wa Buza. Atajitambulisha mwenyewe, atasema yeye ni nani na anafanya nini na amekuja katika kituo hichi pia kufanya nini. Karibu.
Kabisa. Asanteni sana. Kwanza napenda kuwatakia Idi Mubaraka ndugu zangu wa Tanzania wote kwa ujumla. Mimi kweli nimejumuika leo na Hamisi, nipo na Hamisi BSS kwa sababu pia tumefika hapa, Hamisi alinifikishia wazo na kunipigia simu kuniambia, bwana ndugu yangu, kuna mawili matatu kidogo nahitaji tuyafanye. Kwa hiyo tangia mwanzo shughuli tupoiandaa mpaka hapa tulipofikia, mimi ni pia ni mhusika mkubwa kabisa. Kwa hiyo tumeamua kuleta hichi kidogo ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuleta kwa ajili ya kuwaletea ndugu zetu katika hichi kituo ambacho tumekuja Kigamboni. Hiki ndio kitu ambacho tumejaliwa Mwenyezi Mungu, lakini ni idea nzuri nimeona, na idea ni endelevu ambayo tutaendelea kuifanya Mwenyezi Mungu akitupa pumzi na uhai pia, na bado tunawashawishi pia na wengine wajitokeze kwa wingi siku kama hizi, hata kama ikiwa sio sikukuu yoyote, basi ajitokeze tu mtu na wasanii wengine, sio kwamba mtu ni msanii tu watatu binafsi atokee, waje walete chochote kitu chojaliwa.
Kwa nini ulipenda kujiita Meja Kunta wa Buza? Ulivutiwa nini na Meja Kunta mpaka na wewe ukaamua kujiita Meja Kunta wa Buza?
Mimi sijavutiwa na Meja Kunta. Meja Kunta mimi ni ndugu yangu, umeona, ni ndugu yangu kabisa, mimi ni pacha wangu. Mimi na yule, mimi mkubwa yeye mdogo, kwa hiyo ndio maana umeona tupo hivyo, lakini ni mdogo wangu kabisa yule. Yeah.
Pamoja hata kama ni pacha yako, kwa nini ukutaka kujiita jina jingine mpaka ujiite Meja wa Buza?
Kwa sababu tumeweka utofauti, umeona. Kwa hiyo yeye ni Meja kama Meja, ila mimi ni Meja ya Buza kwa sababu mimi naishi Buza. Kwa hiyo sisi Buza. Unajua sisi watu wa Buza bwana tunapendaga. Kwa hiyo tu Buza tu tukaacha asili yetu.
Watoto wa Buza mnapenda kiki, sio?
Hatupendi kiki, tunapenda kufanya kazi na kujitoa kama hivi, kuchukua chochote tulichojaliwa, kuja kuwatembelea ndugu zetu kwenye vituo mbalimbali, tunawaletea bwana viunga, mchele, nini hivyo na ndugu yangu.
Wewe kama Meja wa Buza, msanii gani ambaye kwako ni role model wako?
Mimi role model wangu ni Sabuni. Wote na role model wangu, lakini role model wangu mkubwa ni mdogo wangu Meja mwenyewe.
Okay.
Ndo mtu ambaye nipo naye sana na napenda sana kumwangalia mdogo wangu nini, na unajua bwana wadogo wajifanyaga wakubwa, kwa unampenda kumwangalia mdogo wako nini anakifanya na unapiga kidogo mule mule.
Yeah. Hii ni Bongo Trend TV. Niko na
Meja Wabuza, tunaangalia na tunatazama Bongo Trend TV.
Bongo Trend.
Msisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Ni YouTube. YouTube na kulike, na pale kuna kikengele pale kuna yaani unakuwa wa kwanza kabisa kupata notification ya wa kwanza. Bwana hizo.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Hamisi BSS. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube kama Hamisi BSS. Usisahau kunifollow Instagram kama Hamisi_official01. Usisahau kushare, kulike na neno kusubscribe neno gumu bwana, mimi nilishindwa kuzungumza. Nini usisahau kusubscribe kama Hamisi BSS.